My guys, Betty Bayo's drama imeletwa pia kwa watoto wake. This is how Betty Bayo's kids exposed Tash after going out with Pastor Kanyari after the burial. Kuna kitu hamukuonyeshwa and I have a video evidence to prove that. But before I show you that particular video, today it's on Saturday 22nd November 2025. As we are recording this particular episode ni saa 3 na dakika 13. So my guys, my good name is Tony and this is Eve Media Kenya. Remember, this is what has been happening behind the scenes. Tuliona Kanyari wakigombana na Tash juu ya kuchukua watoto. But you know what? Yesterday, being on a Friday, there's a certain video that was circulating online, hasa on Facebook. In fact, this particular video nimetoa kwa Pastor Kanyari's Facebook account ambayo ako juu ya gari, one of his Land Cruiser V8, na ameshikilia watoto wake wawili, ako na Victor, Sky Victor na ako na Dani. Wote wako hapo, sijui alikuwa ameenda kufungua church place fulani ama alikuwa ameenda kutoa msaada kwa children's home fulani. But that is not important. The thing that is more important, kama hawa watoto after the burial waliweza kukubali, let us go out with Baba because mbona tukae na this particular man? Why? Why should we come with this particular all over mzungu mzungu? Hatufanani na yeye. Tuliambiwa tukae na yeye lakini mimi siwezi kaa na yeye. Imagine is a stranger. And you should also note that Tash Gitau in this particular whole situation is the stranger. Jamaa alikuwa hapo juu ya pesa. Because of the money. Watu naona wakishinda huku wakisema, oh, Kanyari alitupanisha watoto. No, Kanyari didn't. Because alikuwa anawalipia for everything. Kuna evidence iko hapo. Unaangalia WhatsApp messages unaona, yeye, hizi WhatsApp messages zinasema hivi na hivi. Okay. Kazi inasema hivi zinamaanisha Kanyari was the provider in that particular home. So si vibaya kusema Tash ni kamfugo, alikuwa amewekwa. And there is no shame in that. Wewe ulikuwa ka toy boy, kamzungu mzungu. Watu wanashinda hapa wakisema handsome handsome. Let me tell you something. There is something I was told by one particular great woman. Huyo mwanamke aliniambia hivi, if a woman amekuzalia mtoto, she really loves you. She sees something in you. She sees security in you. Because children is a sign of security. Now, mnataka kukoroga koroga hii. Mwenye aliniambia hivyo, nikatulia hivi nikasikia, nikagoja nione kama nitaambiwa na mtu mwingine. Then nikaambiwa na mtu mwingine. The same, same, same thing. And the person who was saying is a lady. The same, same person, mwingine anasema is a lady. So, this is my time to apply that particular analogy in this particular whole matter. If a woman really, really loves you, sees some particular sense, some security in you, atakuzalia. Kanyari alizaliwa watoto wangapi? Wawili. The guy that you all have been crowd chasing huku nje mkisema, oh, that particular mzungu mzungu, when I see him, my heart feels paragasha. Unaanza kusikia gunyerere. Right now ni kaa gunyerere haziko. Because the truth of the matter is, Betty Bayo hakuona security in this particular guy. Alimwanga akasema, aka ni kamfugo naweza kaeka. Hakukazalia watoto. Even one. You know, mmekaa na mtu 5 years in a marriage, alafu huna mtoto huko nje, alafu hufikirii because akili inakaa doma. Inakaa doma kabisa. You cannot think anything about it.
My guys, huko saa Mungu tusaidie because hey, Tash hakuona hii. Yote alikuwa anaona, oh, malavi-davi. This particular person loves me. Is my heaven. Your heaven na hukupatiwa ka evidence hata kamoja. Even one evidence. You know what Betty Bayo used to see you as a ping pong. A man for ping pong. But kawa alikuwa anaendelea kuongea na ex wake. What makes you think that you are so much loved? Alikuwa anakaa hivi, oh Baba Sky, can you do this for me? In fact, there is some particular messages niliona. Moja, Kanyari alikuwa ameambiwa na Betty Bayo, one day Sky Victor will make you proud. One of these particular fine days. Na sasa, I think this is the fine days that we were talking about. Maybe this is what you were never told in that particular whole situation. Angalia venye drama saa hii imetamba. Angalia. You know, one thing I was so sure about this is that after the burial, people will start coming to reality. Wataanza kuambia, lakini in this particular scenario, a certain msanii ulineglect Betty Bayo. You know, kuna watu wanashinda huku wakisema ati we want to be like Tash, we want a Tash in our own lives. Wengine wanasema kuna msanii anaitwa, huh? You know that particular msanii anaitwa Shiro. Do you know her? That msanii pia amekuwa included. I want to be like her. Okay. I want a friend like her. Okay. You want a friend like them, yet they neglected Betty Bayo the last minute, the 11th hour. Imagine walimneglect. Walisema wewe kaa unakufa ukufe. Because sijaelewa, nataka muniambie kitu nielewe hapa. Mnashinda hapa mkitudanganya Tash alikuwa America. Kwani alikuja na jet fighter? Betty Bayo alikufa saa 2, Tash alikuwa hapo saa 6 kukiannouncewa. Alikuja na jet fighter. There is a source that has told me that Tash alikuwa Kilimani in a club partying. This is after a controversial fight between her and Betty Bayo. But you people, you don't want to talk about that. Why are you so silent about this particular whole scenario? Munaikanyangia chini hivi tusiongelee this particular whole story as if kuna kitu mnajua chenye hatujui. Let me tell you something, unless kuna kitu munakanyangia, lakini hiyo kitu itawakula hadi siku za mwisho. I have to tell you that the way you neglected Betty Bayo and you want to say that Betty Bayo, oh, alikuwa nadhania dunia inamchukia. Dunia gani ilikuwa inamchukia? Did you see her Facebook? You know, zile messages alikuwa na post on her Facebook. Ukiziangalia hivi unasema, ai, she was going through a lot. And some friends surrounding her betrayed her. That is the thing. You don't want to talk about that. Msiitwe Judas. Watu mnasema you want to be like them, wanakaa Judas Iscariot. See you in the next.